Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Katika sehemu ya mahojiano ya leo kwenye Mbiu ya KTN tutakuwa naye Janet Muthoni Ouko ambaye umemzoea kama mtaalamu wa masuala ya elimu. Hii leo basi atakuwa anatueleza azma yake ya kuwa mwakilishi wa kike wa Nairobi. Je, ni nini ambacho kimemfanya kuingia katika ulingo wa siasa? Atakuwa anatueleza zaidi baadaye kwenye taarifa hizi, lakini kwanza tupate vidokezo.
Wengine wakaanza kuogelea, wengine ikawa nyavu zinawashika, kamba zinawashika, hivyo ndio walipata vifo vao.
Wavuvi watano wafa maji baada ya boti lao kuzama katika ziwa Victoria eneo la Funyula, kaunti ya Busia. Mahakama Kuu huko Mombasa yamuondolea lawama mbunge wa kaunti ya Mombasa Mishi Mboko kuhusiana na mashtaka ya semi za chuki. Na naibu inspekta mkuu wa polisi nchini Uganda Felix Kaweesi apigwa risasi na kuuawa, yeye pamoja na mlinzi na dereva wake leo asubuhi. Karibu mtazamaji kwa taarifa zetu. Mbali na vile vidokezo ambavyo tumekuelezea kuhusiana na taarifa ambazo tutakuwa tunaangazia, pia tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja hadi katika bonde la Kerio ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei yupo. Atakuwa anatueleza hisia za wananchi kuhusiana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwa sasa jeshi litatumika kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa katika eneo hilo. Pia nilivyokuarifu awali, tutakuwa naye Janet Muthoni Ouko ambaye ametangaza azma yake ya kuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi. Je, ni kwa nini amechukua msimamo huo? Atakuwa anatueleza zaidi baadaye katika taarifa hizi. Lakini kabla ya mahojiano hayo pamoja na kuzungumza na Elvis Kosgei, hebu tupate taarifa kuhusiana na tangazo la Rais Uhuru Kenyatta wakati ambapo aliweza kutoa hotuba yake kwa taifa hapo juzi, ambapo baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Nyeri wamesema wamekaribisha pendekezo la mishahara ya viongozi mbalimbali kupunguzwa. Rais Uhuru Kenyatta ameashiria kwamba Kenya inalemewa na mzigo wa mishahara na itailazimu serikali itakayoingia baada ya uchaguzi wa Agosti kupunguza mishahara. Mbunge wa Kieni Kanini Kega, mbunge wa Othaya Mary Wambui na seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe wamekaribisha pendekezo hilo na kusema hata idadi ya viongozi vile vile inastahili kupunguzwa.
But I totally concur with the president that we have a bloating wage bill, and not just for elected leaders. We have to look at it critically. We have so many unnecessary elected leaders. Look at, for example, the MCAs. We have over 2,000 MCAs. We have over 1,000 nominated MCAs. Look at the Senate. We have 47 senators. We have 20 nominated senators. Honestly, to do what? Some of the institutions, look, going forward, we need to relook critically at some of the institutions that we have in Kenya.
The fundamental issue is this. A nation's treasury cannot pay beyond what it can afford. And therefore, if indeed Kenya cannot afford the kind of salaries that we are paying, then we have to address it head on. We cannot bury our heads into the ground like the proverbial ostrich. We have got to look at it squarely and say, this is what we can afford, therefore, let's pay what we can afford.
Naunga mkono hotuba ya rais kwa sababu ni mzuri. Najua hata nikipata pesa mingi au nikuwe mtu wako na pesa mingi na ile watu wako karibu na mimi ni maskini, siwezi kula na raha. Sasa rais alisema mzuri, kila mtu akatwe mshahara yake, ndio watu wetu wengine wapate, tupate matibabu, tupate barabara mzuri, tupate maji na watoto wetu wasome.
Tukisalia na suala hilo, mbunge wa Butula Michael Onyura amependekeza kupunguzwa kwa idadi ya wafanyikazi wa umma badala ya pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta la kupunguza mishahara. Kwenye hotuba yake bungeni, Onyura amekariri kuwa gharama ya maisha inazidi kupanda na hivyo basi haina maana ya kupunguza mishahara ilhali gharama ya matumizi ya fedha ingali juu. Akizungumza eneo bunge lake, ametoa changamoto kwa serikali kuimarisha uchumi wa kuendeleza vita dhidi ya ufisadi badala ya kuweka kile alichokitaja kuwa visingizio.
It would be unsustainable kusema kwamba punguza mshahara, na jana tuliona bei ya mafuta imeongezeka. Kesho kutwa ukienda kwa duka unakuta kwamba bei ya chakula imeenda juu. Unakuta kwamba rates Charges za school fees na kadhalika zimeenda juu. So what sense would it make kusema kwamba vitu zingine zinaenda juu na wewe una reduce mshahara?
Katika taarifa inayofungamana na hiyo, Lofty Matambo hivi punde atakuwa na kueleza kuhusiana na kauli ya tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma yani SRC ambayo imeweza kufanya kikao na wanahabari mapema hii leo. Atakuwa anatueleza hayo baadaye, lakini kwanza tuangazie kisa ambacho kimetokea huko Budalangi ambapo wavuvi watano wamefariki baada ya boti lao kuzama ziwa Victoria huko Budalangi, kaunti ya Busia. Boti hilo ambalo linadaiwa kuwabeba wananchi zaidi ya inavyostahili ilikuwa na watu 18 ambao ni wavuvi waliokuwa wakisafiri kutoka Nandekhe hadi Runyu. Mili mitatu iliyopolewa huku shughuli za kutafuta mingine miwili ikiendelea. Wapiga mbizi wa eneo wanaendeleza shughuli hiyo. Mwakilishi wa wadi eneo hilo Anthony Mayenya ameeleza kusikitishwa kwake na mkasa huo, huku wananchi wakiitaka serikali ya kaunti ya Busia kununua boti za kisasa ili kupunguza maafa hayo siku za usoni.
Yeah.
Na imbosi yindi khakhurebekhokho.
So that khumanye mbu tajiri uli nende mundu ulimonyakho specifically alikhonyakho sindu syosi. Hata aspirants bosi bemere bunyala khubasaba bukhonyi mbu mandani. Aro bandu khumenyere sana nabo ni bandu bachakira Mumias, Butere ochana Mbale eria nabamenyere abo. Hapa ni Runyu.
Runyu Beach. Najua sasa. Haina shida. Okay.
Ni Marombe.
Eh.
Haro wundi uno arulao.
Eh. Ako.
Na tulipotoka penye tulikuwa tunavulia, upepo ulikuwa mwingi sana. Sasa tulikuwa na maboti zingine za kwanza zilikuwa imeshatusaidia na watu wengine, na kulingana na dalili vile ilikuwa na penye tulikuwa ilikuwa hatari sana, ndio tukaamua ya kwamba tunaweza tujisaidie na hiyo boti. Nikaona tu boti ikazama tu safari moja, tukaanza, wengine wakaanza kuogelea, wengine ikawa nyavu zinawashika, kamba zinawashika, hivyo ndio walipata vifo vao. Na sisi wengine tuliogelea kwa maji mpaka kule juu kwa zile kamba zenye ziko karibu karibu hapo. Upepo ndio ulikuwa tu mwingi mwingi sana sana sana. Sasa kulingana na ile injini yenye tulikuwa nayo ilikuja ika float kameza maji, sasa ikawa imezima, hakuna njia nyingine.
Kufika pale penye maji inakuanga mimi kwa mto pale, injini ikakuja ikazima na maji ikatoka juu ikapiga ikaingia ndani ya boti, ikapatikana kuchota maji kwa haraka haraka, tumeshindwa. Wengineo wawili wakaanza kuswim kwenda kando ya baharini wakafaulu, lakini sisi tulikuwa tumebaki ndani ya maji, ikakuwa tujishikilie kwa boti, tushikane sisi wenyewe. Wengineo watano wakaweza kufariki kutuacha katika dunia, na tumehuzunika sana.
Bahari ilikuwa imechemka sasa na upepo. Tulipofika katikati ya maji, tunaona kuna kijana alikuwa anaendesha engine akatuambia, sina imani, naona hii engine isha nini, isha mafuta, ni kama kenye mtafanya nini, watu watazama. Tukamwambia wewe jikaze tu, at least tupite hii nini, hii mto ya hapa ndio inakuanga nini, wanasema inakuanga deep. Sasa alipojaribu venye anaweza, tukachukia tunachukia boti inazama, inaenda na ndani. Sasa venye boti lizama, ikabaki sasa kuna kijana mmoja akatuambia mkufe na nini, mkufe na boti, mjishikilie tu kwa boti. Sasa tukajishikilia tu kwa boti. Sasa hiyo maji ilikuwa inakuja tu natuchapa, tumekwama tu kwa boti. Na tuchapa, tumekwama tu kwa boti. Sasa kuna wenzetu wenye nyavu ilikuwa imewashika. Sasa nyavu ilipowashika ndio kupata hiyo mkasa. Wao wakaaga dunia watu watano, sisi wengine tukaokolewa.
Tulikuwa tumeenda baharini kuvua jana, tukatega kokoro vizuri. Baada ya kutega, kwanza kuvuta, kwanza kusumbukana na makamba nini, kamba zinakatika katika, hata nyavu yenyewe alikatakata ni vipande pande za nyavu, si nyavu yenyewe ilikuanga. Sasa kata kuanza kuvuta, jabari kaanza kuchemka chemka, ndio hiyo upepo nini, kisa ndogo ndogo zikatokezea.
Sasa wakati wa kurudi tulikuwa watu wengi. Kufika pale juu kuchukua watu, kwa pale kwa mto, kuna mto pale unaitwanga Bulwani. Hapo kwa mto jamaa akasema hii injini nayo imemeza maji, itazama. Naona kama inazama. Sasa tufanyeje? Tukaambia jamaa weke engine kando ya bahari. Jamaa akasema hapa nani ni kwa maji na iko deep. Jaribu kusukuma na kijiti haitasimama. Sasa tufanyaje? Ndio boti kazama na tukaanza kukuruka ndani ya maji. Mimi nikamwambia Masa, shikeni boti msiogelee mkienda, mkiogelea mkienda pia mtaenda. Juu hata huyo Samuel mwenye alikufa, hata pia nilikuwa nataka kumfuata na nikarudi nyuma nikashika kibuyu, hii kibuyu lita 10 nikashika. Na nikashika nyuma ya boti. Sasa nilikuwa nakaza mama, shikeni tu boti, juu mkachelewa boti mtakuwa mmeenda nyinyi wote. Tukashika boti, tukashika boti, ndio tulikuwa ndani ya maji ilikuwa saa 9, lakini tuliokolewa saa 11 ndio tukaokolewa kutoka kwa maji.
Mahala hapa watu wanavua kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wengine hata wanatoka Pokomo Mombasa, kuna wengine hata wanatoka Turkana, kuna wengine wanatoka Mumias, kuna wengine wanatoka hata Kisumu. Sasa bichi yetu imebeba watu wengi. Na kile saa hasa kimefanya watu wetu kufa ni kukosa mechanism katika beach. Maanake hata tuliweza kujaribu kuambia watu wa county government watusaidie hata na speedboat. Ukipata kwa hakika speedboat yenyewe iko karibu kilomita 50 kutoka mahala hapa. Ukienda mahala wanaita Bukoma huko ndio speedboat hii ambayo county government iliweka.
Turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na tume ya kuratibu mishahara ya umma SRC ambayo imesema inaunga mkono kabisa hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu kupunguzwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma. Kwa mengi zaidi tumsikilize Lofty Matambo ambaye alikuwa huko muda mfupi uliopita.
Shukran sana mwenzangu Mashirima. Ni kutokana na tangazo lake Rais Uhuru Kenyatta na kilio kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inachukua kiwango cha asilimia 50 ya ushuru ama mapato yanayopatikana humu nchini kila mwaka, ndiposa tume ya kushughulikia mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC ikapigilia msumari tangazo hilo kwamba wanalenga kupunguza kiwango hicho hadi kufikia asilimia 35 muda wote kutoka sasa.
Of the revenue. The desired rate internationally and to a civilized nation, it should be below 35%. So any savings that takes us close to the 35 and below is what we desire. So the strategies we have put within SRC, obviously, if you were to reduce that today by 50%, the 627, that would be a desired point. But you all know that the 627 fund, we've started the process of reviewing the state officers' remuneration package for a while. And this is not only focusing on the legislative arm, but the entire of the state officers. Whereas we have more or less finalized and we have the interim report on the same matter, we cannot release anything now until we get to the public. So until the public participation, because we need their input as well, so that whatever we'll deliver finally would be something that has had a larger participation of the public, because they are impacted by this same factor of the wage bill.
Na kumekuwa na minong'ono kwamba wafanyikazi wa umma haswa wabunge wa humu nchini Kenya wanalipwa mishahara ya juu zaidi kuliko wenzao kokote hapa barani Afrika, na Sarah Serem wa tume ya SRC ameweza kulihakikisha hilo.
Now that we are still among the highest in Africa, second to probably South Africa and Nigeria. Is it Nigeria and Tunisia? So we truly are very high. For as long as we remain unsustainable, it means there's some mathematics that is not right. So if you can compare countries that are managing a sustainable wage bill, it means they are doing better than us. So the good story, and finally what we look forward as SRC, is the story of we have a sustainable wage bill now.
Na kwa taarifa yao hii leo hawakuweza kuweka bayana haswa ni wafanyikazi wapi watalengwa kwa kiasi gani katika mikato hiyo ya mishahara, lakini Sarah Serem ametangaza kwamba kutakuwa na kuhusisha umma muda wote kutoka leo ili kwamba ripoti kamili itolewe na kuweza kushirikishwa labda wafanyikazi wote na vile vile majopo yote husika katika serikali ili mishahara ile ikatwe na kuweza kufikia malengo yao ambayo huwa wanayatimiza kila baada ya kipindi cha miaka 4.
Witnessed over the last period of time, which was also a very great concern to us. I think to probably make it very simple, the Constitution recognized this challenge of remuneration management and gave one single body, that is the Salaries and Remuneration Commission, the responsibility to both set and advise. The minute that undertaking is played by too many other parties, that's where you lose it. Because what has happened is if you open this door and it's able to give you a benefit, it creates some instability. And that's what we saw over the last period of time. If the matter was left to SRC and within the advice of SRC, and we all become disciplined in ensuring that we live within our means, then the issues of strike would probably have been the thing of the past. If you remember, we had the issue of the teachers. The solution that came about it is respecting and honoring what SRC had given and the advice following the job evaluation. And that sorted out the matter.
Na asante sana. Jina langu ni Lofty Matambo kutoka hoteli ya Windsor hapa Nairobi.
Kutoka kwa Lofty Matambo hivi sasa basi tuelekee katika bonde la Kerio. Unakumbuka kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametoa tangazo kuwa sasa jeshi litatumiwa kwenda katika bonde la Kerio kuwafurusha wezi wa mifugo ambao wameendelea kuwahangaisha wananchi katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei yuko Eldoret na sasa tunampisha apate maoni ya wenyeji kuhusiana na tangazo hilo la Rais. Elvis, wenyeji wanasemaje?
Swadakta Mashirima hapa katika kituo cha magari ambayo yanaelekea katika eneo la Marakwet, hasa wanadai kwamba wameweza kuathirika pakubwa, hasa kutokana na utovu wa usalama ambao umeendelea kulizonga bonde la Kerio. Lakini hata hivyo nitakuwa napata tu maoni yao waweze kusema kwamba ni yapi hasa ama wana msimamo upi kuhusiana na hiyo hatua ya rais ambayo amechukua mapema leo kwamba jeshi watahitajika pakubwa kuenda kuwafurusha labda wale wezi wa mifugo ambao wameendelea kuliathiri eneo hilo. Na moja kwa moja nitazungumza na mwenyekiti wa baraza la wazee katika jamii ya Marakwet, labda utupatie maoni yako kuhusiana na hiyo hatua ambayo alichukua Rais Uhuru Kenyatta mapema leo.
Basi jina langu ni naitwa Andrew Chemweno ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee katika Marakwet na pia ni mweka hazina wa Kalenjin Council of Elders. Saa hii nimesikia kwamba mtukufu rais ametuma wanajeshi wetu kwa upande wa Kerio Valley kutuliza mambo mabaya ambayo yamefanyika sehemu hiyo kwa muda mrefu. Hiyo habari imetufurahisha sana kama watu wa Marakwet, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumetaabika kuhusiana na hao wakora ambayo wamekuja kuiba ng'ombe zetu wengi, wamekuja kuua watu wetu wengi. Tumepata hasara kubwa sana katika sehemu hii ya Marakwet. Kwa hivyo hata serikali ingechukua hii hatua mapema sana. Tulikuwa tukiulizana serikali yetu na hao wakora wanataka watu wangapi wauliwe, alafu serikali ichukue hatua. Kwa hivyo siku ya leo tumefurahi sana kusikia kwamba mtukufu rais amechukua hatua hiyo ili askari wetu wasake hawa mpaka wapatikane. Kwa hivyo watu wetu wamefurahi sana, na hiyo iendelee mpaka hao wakore wote watolewe, na kama inawezekana mabunduki zote ambazo zinatumika katika sehemu hii zitolewe zote. Na kwa upande wa Marakwet nafikiri watu wetu hawavuki ng'ambo, hawajaenda kwa sehemu nyingine, wako katika sehemu yao ya Marakwet, Elgeyo Marakwet County, sehemu yao. Kwa hivyo kwa sababu hawajatoka sehemu hiyo kufanya madhara sehemu zingine, hao wakora watafutwe kabisa mpaka wote wapatikane, alafu amani iwekwe katika sehemu hiyo. Pia ningependa kuuliza kuomba viongozi wa Tiaty na Baringo jumla wajaribu kuletea watu wao maendeleo ili waweze kukaa kama watu wengine.
Naam.
Asante.
Labda niweze kuchukua maoni kutoka kwa mkazi wa pili. Labda wale jeshi unahisi kwamba wanafahamu eneo hilo ya inavyokaa, wataweza kuhimili joto, wataweza kuhimili milima na mabonde ambayo imezingira eneo hile?
Kwangu naona kwamba wanajeshi wamepitia taaluma ama wamepitia training ambaye imekabili kila sehemu ya nchi, na kama walivyoenda upande wa Somalia na tunaona kwamba wanadhibiti area hiyo, hata upande wetu wa Kerio Valley wataistahimili. Basi tunaona kwamba wako na uwezo, wako na ujuzi, kwa sababu kupitiana na ile training yao ambao wamepitia kutoka kwa jeshi wako nayo, na tunafurahi sana kwamba wataweza kuwezana na hawa wakora ambao wametusumbua kwa nyakati mwingine sana.
Na je, nafasi ya labda askari wa akiba wale wanaitwa National Police Reservist itakuwa wapi?
Hao wataweza kuwaelekeza wao katika nyendo ama katika mienendo ama katika zile pango ambao hawa jamaa wanajificha, wanawaelewa na watawaelekeza wale.
Ndio. Labda pia niweze kusikia kutoka kwako. Rais amechukua hiyo hatua, kwako binafsi yako unaichukuliaje?
Mimi nikiwa mmoja wa wale viongozi imechaguliwa katika Elgeyo Marakwet, tungependa kupongeza rais kwa uamuzi wa busara, uamuzi ambaye italetea sisi sio kaunti ya Elgeyo Marakwet peke yake, but kaunti ya Pokot, kaunti ya Baringo na Laikipia, kwa sababu tumeona ya kwamba wamama na watoto wameathirika kwa hii vita. Kwa hivyo tunashukuru rais na tunampongeza na tunasema hizo kaunti nne tuko pamoja na yeye kwa ile uamuzi. Tumeona ya kwamba hao majangili wako na silaha kuliko ile askari wa polisi wako nayo, lakini kwa kuweka jeshi wako na uwezo ya kufanya operation wakiwa hewani na wako na ile silaha ambazo zitakabiliana na wao wajangili. Kwa hivyo tuko pamoja na yeye na tungependa baada ya hii operation yote, sio kwamba tu kumaliza wajangili, tungependa pia waone sehemu zenye imewachwa nyuma kimaendeleo kama Baringo East, waone ya kwamba wameweka elimu mbele ili vijana ambao wadogo wawachwe wasikue na ile mentality ya kufikiria kwamba maisha tu ni kufuata ng'ombe, maisha tu ni kuenda kuraid ng'ombe ndio upate mali.
Labda wewe ukiwa kiongozi kama ulivyosema, unahisi kwamba hatua ya kutumia tu nguvu inatosha? Hamuoni kama panahitajika kuwe na suluhu ya kudumu, labda viongozi waweze kutoka katika maeneo mengine na waweze kuja kwa pamoja, ama mnaona kwamba wale jeshi tu watakuwa wamekamilisha mambo yote?
Kwa sasa inahitajika tutumie nguvu kwa saizi. Baadaye kutulia, tungetaka rais aite viongozi wote katika Elgeyo Marakwet, viongozi wote wa Pokot, viongozi wote wa Baringo na Laikipia, tukae kikao baada ya kuona ya kwamba utulivu imerejea. Tutawezi kuketi kama utulivu imerejea, lakini kwa sasa tungehitaji hiyo nguvu ya rais amesema ionekane, ilete amani kwanza, ndio tupate nafasi ya kuketi.
Na labda binafsi yako kama umeweza kutathmini nini hasa imekuwa chanzo na ni nini unaona kwamba itaweza kumaliza kando na nguvu?
Una janso inaonekana sio peke yake ng'ombe, kwa sababu ukiangalia ng'ombe ambayo ziko katika Kerio Valley, iwe ni Pokot, iwe ni Baringo, iwe ni Laikipia, sio ng'ombe kama ile wa Masai wako nayo, sio ng'ombe kama ile wa Somali wako nayo. Ile mimi naangalia ni kwamba kuna rasilimali ambazo siko katika eneo la Kerio kama mafuta, kama energy, ambaye ni kama kuna watu wanataka kudisplace watu ili hiyo resources ielekee kwa watu wengine. Kwa hivyo tungependa kuona ya kwamba hizo resources itatusaidia, lakini tungetaka amani itulie na wananchi pia waamue jinsi hiyo resources itafanyika na usaidia kwa watu wa usalama.
Ndio. Labda niweza pia kukusanya tu maoni ya mmoja wa Kenya hapa, labda utuambie wewe binafsi yako unaonaje kwamba KDF wakiingia kule itakuwa vipi?
Sawa, mimi nikitazama kwa mtazamo wangu, KDF wakiweza kuingia pale, kuna vile watazuia wa bandits kuwa watu kiolela. Ukitizama vizuri, maisha inapotea na maisha ikishapotea irudi tena. Hata kama ni ng'ombe watu tu watafuga, lakini familia, ukiangalia watoto wa shule wanauawa pale, ni kukosa utu kwa binadamu. Wale bandits lazima stop at whatever cost. KDF waingie, nguvu ionekane, usalama irejee, masomo iendelee, maendeleo ya kimaisha itazamiwe.
Ndio. Labda niweze kuchukua kauli ya mwisho kutoka kwa labda mama hapa ambaye anataka pia kutoa maoni yake.
Haya, ningetoa maoni mazuri kwa sababu hata sisi wengine, hata sisi hatufurahii hiyo maneno kwa sababu tunasikia watoto hata na wamama wanauliwa na ni mbaya sana. Sasa tunasema serikali ifanye jambo, hata hiyo watu wenye wanaishi huko wasaidiwe na serikali kweli.
Naam. Maoni ya mwisho labda kutoka kwa mama ambaye anadai kwamba anajua fika mambo yanayoendelea kule chini.
Naelewa sana. Nataka kusema ya kwamba sisi kama wamama tunasikia uchungu ya watoto. Watoto wetu wenye wamewawa, wamama, na wasitafute hata wenye wanauana na wao, lakini kwetu hawawezi wakaenda ng'ambo ile. Wanafuganga, wanakuja kuchukua ng'ombe na wanaua. Kila Jumamosi ama kila Friday tunasika watu. Maoni yangu ni kwamba rais na naibu wa rais na Kipchumba Murkomen waangalie hiyo maneno vizuri sana, kwa sababu kama hakuna hivyo hakuna kura ya
Nasema na hii hatua ya rais wametuma KDF, jeshi itasaidia?
itasaidia kwa sababu imepoa kidogo na tunasema ongera, lakini kitu yenye tunataka tena ni kwamba waangalie hizo helikopta ikuje ikue mbili, na isikue tu kama mtu amewawa wanaenda tu hivyo. Waangalie kama mtu amewawa wahakikishe mpaka wafike huko, eh? Yes, na wakamate mwenye ameua mtu na watoe kama iko ng'ombe kama ile ya shule ilienda ikaenda forever. Why not? Kwa nini wasiende kurudisha? Eh? Wao wanafanya nini? Let them know that they have to bring back the cows and the goats yenye ilikuwa nini Mon Secondary School. Sasa tukitafuta vitu, wasasi wanatafuta school fees, wananunua vitu ndio ikuje kwa shule, inakuja inachukuliwa tu siku moja. Hiyo si mzuri.
Naam, asante sana. La, sitaweza kukusanya maoni yote kutoka tu kwa Kenya, lakini kama alivyopaaza mama huyu ameweza kusema kwa uchungu jinsi mambo yanavyoendelea kule katika bonde la Kerio. Hata hivyo, hatua ya Rais Uhuru Kenyatta inasubiriwa na wengi ionekane kwamba endapo hii hatua itaweza kuzaa matunda ama itakuwa tu tasa kama tulivyokuwa tumeona hapo awali kwamba maafisa wale wa akiba waliweza kusajiliwa upya zaidi ya 255, na kwa kweli hivi siku za hivi karibuni tumekuwa tukisikia visa vya mauaji katika maeneo ya Baringo, eneo la East Pokot pale katika eneo bunge la Tiaty na maeneo mengine tu pale chini, lakini hata hivyo tunasubiri tuone kwamba endapo mwafaka utaweza kupatikana.
Na kama ni ujinga kweli kutoka, kwa sababu wakienda kutoka wanaenda Samburu.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka mjini Eldoret. Naona wananchi bado wanataka kuendelea kutoa maoni, lakini maoni hayo tutayapata katika taarifa zetu za baadaye. Kwa sasa tuangazie masuala ya siasa ambapo shughuli ya kuwasilisha stakabadhi za uteuzi katika chama cha Jubilee imekamilika leo na kufungwa na mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Sonko aliwasili katika makao makuu ya chama hicho akiwa ameandamana na wafuasi kiasi cha haja na viongozi wengine katika kundi la Team Nairobi wakiwemo wagombeaji wa nafasi tofauti. Sonko amesisitiza kuwa ulikuwepo mpango wa kumfungia nje ya mbio za kuwania kiti cha ugavana, ila katika dakika za lala salama akafanikiwa kupata stakabadhi muhimu zilizokuwa zinamfungia kufika mbele ya kamati ya uteuzi ya chama cha Jubilee.
I applied for my good conduct 2 weeks ago. I don't know why they were delaying in releasing my good conduct. My friend here, my colleague Bishop, applied for hers within an hour. He got hers online. So there was some propaganda, some politics, which it will be a story for another day. But I want to tell my competitors, there are some guys who are saying that they have some projects, I don't know, wametumwa na nani, sijui na nani, waseme nini, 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 nini.
Yes, ati they are preferred candidates.
They should stop. Yeah, they should stop fabricating malicious propaganda.
Yes.
Hii si wakati ya kucheza na kugamble na Nairobi. We've seen the numbers. Hakuna community ikiwa peke yake inaweza deliver Nairobi. It's about Nairobi is a cosmopolitan county. We have to engage all the tribal, I mean all the communities in Nairobi.
We are going to show leadership in Nairobi. Team Nairobi, we have decided that coming nomination, as it has been said that the nominations will be free and fair, as any one of us will win. And I can assure you, one of us will be the governor of Nairobi. And the other one And the other one will be the deputy. And the other one will be the senator. And there will be a woman rep. And all that will be from Team Nairobi.
The citizens of Nairobi are crying because of poor leadership, and we are telling our opponents to be very, very, very ready to go back home come August 8th. This unity will not be broken by anyone. We want to revive the hopes of a generation and the hopes of the people.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Napumzika kidogo, nitakaporejea tutakuwa tunazungumza na Janet Muthoni Ouko ambaye ni mgombeaji wa kiti cha mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi kupitia chama cha Jubilee. Atakuwa anatueleza changamoto zilizokuwepo haswa hii leo katika makao makuu ya Jubilee na ni nini ambacho kimempa msukumo wa kuingia kwenye siasa. Endelea kuwa nasi.